Nimekupigia simu kukuuliza hii taarifa ambayo inazunguka hii ya Al Hilal kushiriki ligi ya Tanzania. Sasa tukataka nikupigie hapo nisikie neno lako kutoka kwako bwana, hii taarifa ni ya kweli? Labda maelezo kidogo ikoje labda.
Ni kweli kwamba waliomba kushiriki kwenye ligi kuu ya NBC na kimsingi maombi yao yamekubaliwa, lakini kwa namna ambavyo watakuwa wakicheza watakuwepo kwenye ratiba ya ligi kuu ya NBC, lakini matokeo yao watakaokuwa wanapata, kwa maana matokeo yoyote hayatajumuishwa kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanapata platform ya kucheza kwenye ligi kuu ya NBC na watacheza na hizo timu za ligi kuu ya NBC wakiwemo kwenye ratiba, lakini alama zao hazitajumuishwa, na lengo ni kuwasaidia wenzetu hao ambao nchini kwao wana majanga ambayo yanafahamika.
Kwa hiyo nao watakuwa ndio.
Tumeangalia mapana makubwa na kwa namna ambavyo kama nyingine pia kuongeza ufuatiliwaji pia wa ligi kuu ya NBC, kama ambavyo tunafahamu kwamba ni moja kati ya ligi sita bora Afrika, lakini maana yake ni kwamba kwa namna ambavyo itaendelea kufuatiliwa, maana yake ni jambo lingine kubwa. Lakini pia tumeangalia lingine kwa maana kwamba hata aina ya ushindani wa Al Hilal kama ambavyo tunafahamu pia itasaidia katika upande wa klabu zetu kupata ya Al Hilal.
Ndio.
Kama ambavyo tunafahamu kwamba ni ngumu wakati mwingine kupata mechi za kirafiki kucheza na timu ya kariba ya Al Hilal, lakini sasa maanake ni kwamba timu hizo zitapata nafasi ya kuweza kucheza na hayo kuweza kujumuishwa.
Labda kwa hiyo nao watakuwa na utaratibu ule ule wa nyumbani na ugenini, labda watu wangependa kufahamu sasa wao uwanja wao wa nyumbani watakuwa wanatumia wapi?
Sasa swali ambalo umeniuliza kwamba taarifa hiyo ni sahihi au sio sahihi, na mimi nimekwambia kwamba taarifa hiyo ni sahihi na nimekueleza ni namna gani ambavyo itakuwa. Kwa hiyo hayo mambo mengine kwamba itakuwaje, itafanyaje, tuyape nafasi na itakapofika wakati wake yote mtayafahamu.
Ndio. Asante sana na kila la heri.